Mama Dangote na Zuchu wasilazimishe Diamond kuoa haraka haraka. Diamond ana nyumba 113 kwenye nchi. Hapa Tabata umeona hapa tulipo hapa. Diamond alinunua nyumba 10 ndani ya ukuta mmoja. Hivi ninavyokuambia, mtoto wangu mdogo Platinum, ile tuzo wakati yuko na mama yake ameenda ameivunja. Hivi nimemwambia mama yake amwachishe na kunyonya.
Siku ya leo tuko na msanii Baba Levo. Of course ameita waandishi wa habari akiendelea kujivunia namna ambavyo amekuwa akipata madili kwa mwaka 2024, na hii ni baada ya kufuatia kushinda ile tuzo ya kuwa influencer bora wa mwaka, akiwashinda Mwijaku, Idris Sultani pamoja na wengine. Sasa wakati akipata jambo jipya na kututambulisha waandishi wa habari, tukamuuliza maswali mbalimbali. Mmoja alizungumzia la Diamond kuongeza umiliki wa mijengo hapa nchini, ambapo amesema Diamond ana umiliki wa majumba zaidi ya 110, huku hivi karibuni akiwa amenunua tena nyumba nyingine 12 ambazo ziko ndani ya uzio mmoja.
Kwanza ni kweli nyumba yangu ni nzuri kuliko nyumba ambayo Diamond Platnumz anakaa this time around. Lakini kujenga nyumba nzuri kuliko nyumba anayokaa Diamond haimaanishi kwamba umemfikia hela Diamond. Sababu Diamond ana nyumba 113 kwenye nchi. Hapa Tabata umeona hapa tulipo hapa. Diamond alinunua nyumba 10 ndani ya ukuta mmoja. Ukitaka mkimaliza ku interview hapa niwapeleke nikawaonyeshe. Ziko 12. Huyu hapo sio hapo. Ukipaka Baba Levo ni chawa. Mimi sitaki mambo ujinga. Alinunua nyumba ziko ndani ya fence kwa pamoja na yeye na mama yake Mama Dangote wamenunua. Utamweza? Mimi niko najenga kaka nyumba kangu. Yeye mwenyewe anasikia raha. Juzi kwa mara ya kwanza tangu nimeanza kujenga ile nyumba, Diamond kwa hajanipa shilingi 10 kipande. Shilingi 100 kipande ilikuwa hajanipa. Na kuna muda nilikuwa nakwama namfuata Diamond, ndugu yangu, nimekwama ndugu yangu, nikaanza Baba Levo, unapata hela unatakiwa ujenge nyumba. Umeelewa vizuri? Lakini juzi kwa mara ya kwanza ndo kanipa milioni 9, kalipa kwenye kampuni, afu kanipa milioni 9 ya mimi kwamba hongera. Si kama unanielewa. Kwa jumla kanipa milioni 18. Kwa mara ya kwanza nilivyoenda kumuonyesha, nimefika sasa kwenye floor ya 3. Akasema sasa ndugu yangu, utajua. Utajua na nakwambia ukweli. Mimi najenga nyumba ambayo mtu pekee ambaye anaweza kunifikia kwenye nyumba yangu ni Diamond Platnumz peke yake. Nani? Sasa Salah sio mwanamuziki. Unaweza kunifanyisha mpaka na Bakhresa wewe. Unaona kichwa chako kimechanganyikiwa. Wasanii wote naijua nyumba ya Rayvanny, najua nyumba ya Harmonize, najua nyumba ya Marioo, najua nyumba ya Mbosso, najua nyumba ya Zuchu, najua nyumba. Mtu mwenye anayejenga nyumba ya kuja kunifunika mimi ni Diamond Platnumz peke yake. Diamond ndo anajenga nyumba ambayo ina swimming pool karibia 9. Siwezi kumfikia. 9. Yaani ni kuoga, ni kujimimina huku, ni maji matupu.
Hakusita, ameongelea kuhusiana na adhabu ambayo amempatia mtoto wake wa mwisho Platinum baada ya kuvunja tuzo ambayo aliipata hivi karibuni.
Yes, kwanza nimefurahi. Swali lako unasema kwamba Baba Levo ulienda kwa watoto yatima ukaenda na tuzo. So comment za watu nasema Baba Levo mbona kama nilimbukeni wa tuzo. Kwanza mi kweli nilimbukeni wa tuzo. Au sio bana, ni tuzo yangu ya kwanza. Kwa hiyo mniache nijidaie nayo. Hivi mimi nimeshinda tuzo ya kuwa influencer bora Tanzania kwenye tuzo za Afrika. Influencer bora Tanzania, mtu ambaye kampuni ikinipa kazi yake naifanya katika quality ya juu Tanzania. Alafu hiyo tuzo nisitembe nao. Hivi ninavyokuambia, nataka nitangaze. Hivi ninavyokuambia, mtoto wangu mdogo Platinum, ile tuzo wakati yuko na mama yake ameenda ameivunja. Hivi nimemwambia mama yake amwachishe na kunyonya. Hivi ameachishwa na kunyonya. Ndio maana umeona sijaje nayo hapa. Nimemwachisha Platinum kunyonya kwa sababu amevunja tuzo yangu. Nimerudi kwa consumer, kwa bahati nzuri ni wastaarabu, amesema Baba Levo tutakutengenezea nyingine. Lakini nimesema adhabu yake ni ameshafikisha mwaka mmoja na miezi miwili, inatosha kunyonya basi. Huwezi kuniletea vurugu kwenye familia yangu. So hana heshima.
Lakini Baba Levo huyo huyo ameongelea sakata la Zuchu na Diamond, issue ya ndoa, kwa nini hawapati mtoto pamoja, nini kimekuwa kikikwamisha na mengine mengi ambayo Baba Levo ameongea. Msikilize hapa, anafunguka mbele ya waandishi wa habari.
Ndugu waandishi wa habari, nina furaha kubwa sana kukutana na nyie leo hapa kwa mara nyingine. Na mwaka huu kabla hujaisha tutakutana tena zaidi ya mara 9 kutokea leo, kwa sababu influencer bora Tanzania, bado biashara ni nzuri, bado imani ni kubwa. Na ndio maana nawashukuru sana Consumer Choice Awards kwa kunipa tuzo, kwa sababu tuzo imenisababishia baadhi ya makampuni kuwa na imani kubwa na mimi, na kampuni kubwa kama The Voice ambayo meneja wake niko naye hapa imeniamini tena kwenda kuitangaza club kubwa kuliko club yoyote Tanzania. Narudia, Kama kuna mtu anabisha, mimi niko tayari, najua mimi kwa kubeti, niko tayari. Yeye alete klabu yake na mimi naleta klabu yangu The Voice. Alafu tuweke hela, tuite mashabiki waje waangalie viwango. The Voice ndiyo klabu kubwa kuliko klabu yoyote Tanzania. Kwanza, kwa nini tumeita The Voice Club, au sio bana? Lakini pili, kwa nini tumeweka Kinyerezi? Nataka nikwambie kitu kimoja, simple and clear. Mwekezaji anaangalia namna ambavyo watu wa kutoka ukanda huu wanavyohangaika kwenda mjini kwa ajili ya kufuata burudani. Kwa hiyo anawasogezea burudani sehemu ambapo ni karibu na nyumbani, sehemu ambapo ni karibu na mke wake, akipigiwa simu moja anaweza kurudi nyumbani. Sijui kama unanielewa. Lakini pili, haiwezekani club zote zijirundike sehemu moja. Haiwezekani. Ile sio soko la club. Kwa nini The Voice Club? Kwa sababu tunataka ni sauti. Ni sauti, ni sauti ambayo imechujwa. Huko kwingine wangeacha kuita majina mengine ya club, wangeita Makelele Club, kwa sababu huko ni kelele. Hapo utasikiliza sauti ya mziki, utakuwa unasikiliza mziki na ukiongea na mwenzako hivi mnasikilizana. Unaijua hiyo? Hiyo ushakuiona hiyo ni setup ya mziki. Sio eti ukitaka kuongea na mtu wewe, hey, hey. Hapo utakuwa unaongea bana vipi kiongozi? Na kati sound inalia, huku watu wanasikia mziki ni mzito, lakini unaweza kuongea na mtu. Mimi ukitaka kunywa pombe na mimi nakwambia unipeleke kwenye club ambayo iko kwenye quality ya juu. Utanipeleka wapi? Unilete The Voice. Niko hapa The Voice. Mimi nimejadiliana sana na Diamond kuhusiana na swala la Zuchu kwa kupata mtoto. Maana kuna muda nikakaa ndugu yangu, au wewe ndio una shida? Nimekaa nimemuuliza Diamond sababu naona yuko na Zuchu na ninavyojua kuna muda wanajiingiaga chumbani wanafunga milango, ina maana kuna vitu wanafanya. Mtoto yuko wapi? Au sio bwana? Mimi ni mmoja kati ya watu ambaye natamani kuona Zuchu anapata mtoto na Diamond Platnumz. Mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye nimemwambia Diamond waziwazi, ukiachana na Zuchu mimi taondoka na Zuchu. Naondoka na mama. Naondoka na mama. Mimi ni mtoto wa mama. Simple and clear. Kwa hiyo nataka kuona Diamond Platnumz akiwa ana mtoto na Zuchu, kwa sababu Zuchu ni mwanamke ana kila sifa ya kuwa wife material. Kwanza ametulia kichwa, katulia. Pili, sio muhuni, sio maruhuni kuona huku ameruka huku mara huku mara huku, haiwezekani. Tatu, ana sifa zote za kuachana na Diamond na bado yuko kwa Diamond. Na kuna watu wengine, huna pa kwenda. Zuchu anaweza kukosa pa kwenda, kiongozi. Diamond akimwacha Zuchu leo, baada ya siku 4 Zuchu anaolewa. Mimi nimeshatumwa na watu zaidi ya milioni 1. Milioni watu wanamtaka Zuchu, milioni. Nimemwambia Diamond walipofika watu 300,000, Diamond akasema wale ndugu yangu usiniambie tena. Wakimtaka Zuchu enda kumwambia Diamond, ndugu yangu huyu anamtaka, huyu anamtaka, huyu anamtaka. Walipofika 300,000 Diamond akasema bana usiniambie tena ndugu yangu. Milioni wamefika, wanamtaka Zuchu. Kwa hiyo Zuchu kukaa na Diamond ni mapenzi alionayo kwa Diamond Platnumz, ni namna ambavyo amefundishwa kutulia. Na pia anaona hawa walioachana na Diamond kujifanya kama na maisha wanayaweza. Kiko wapi?
Sawa, kwenye hilo ambalo wanasema Zuchu ni king'ang'a.
Yeah.
Of course yanaongelewa mengi. Wengine wanasema analazimisha aolewe, na Mama Diamond imeshapiga sana simu kwa Diamond amuoe, lakini Diamond mwenyewe kuoa hataki, haelewi.
Yeah.
Wewe unaweza kulisemeaje kama msemaji?
Diamond Platnumz kumuoa Zuchu hiyo hataweza kuliepuka. Hataweza, lakini kuoa ni plan, kuoa ni time, kuoa ni gharama. Harusi ya Diamond Platnumz unategemea itakuwaje? Ni harusi ambayo inaweza ukajikuta inatumia zaidi ya dola 900,000, dola milioni 2 kwa ajili ya kuoa peke yake, zaidi ya bilioni 5. Kwa sababu nakwambia kweli, kama nani Davido amemuoa mke wake yule, wametumia zaidi ya bilioni 9. Na Diamond anashindwa kufanya vitu kama hivyo. Watu wote watachangia, kwa kila mtu atamchangia, itakuwa ni harusi ya gharama. Kwa Mama Dangote na Zuchu wasilazimishe Diamond kuoa haraka haraka. Waache tupange harusi vizuri. Diamond amalize nyumba yake anayojenga. Wakioana wanaoana kwenye nyumba yao walojenga kubwa. Usije ukaoa unaenda kuoa kwenye nyumba ya kupanga, ndio sitaki. Ndio maana hata mimi Marubi simuoe mpaka nimalize gorofa. Mimi nimeona hii brand ndio inapata hela. Sasa niende wapi? Unajua ni kama mtu akwambia Baba Levo utakuja kumtoroka Diamond. Hivi nitoke kwa Diamond hapa sasa hivi niko na Diamond napata hela. Namuacha Diamond ili nikapate nini? Matatizo? Si kama unanielewa. Hii brand yangu nilionayo ndio watu wengi wanaipenda. Mfumo na ufanya kazi, muonekano wangu, the people like. Ndio maana manager huyu ni Mkenya. Kaja hapa kasema mimi amenipiga sasa Baba Levo, mimi nimemwambia kiongozi, nimemwambia tajiri kwamba Baba Levo sauti yake inasikika inafika mbali. Naongopa. Management ikakaa na kila kitu. Dada mwingine huyo hapa akasema kwa kweli Baba Levo The best. Sasa mwekezaji akasema nampa hela Baba Levo. Na plan ilikuwa Baba Levo afanye kazi, atangaze uzinduzi, baada ya uzinduzi aendelee na mambo yake. Lakini this time nasaini mkataba wa mwaka mzima. Na maana hela ni kula ni kujigaragaza. Na mimi hapa nitamleta kila msanii, kuna siku mtakuja kumuona nafungua mlango mkuta Nicki Minaj humu ndani. Kwa sababu hakuna namna.